Pondamali, wengi wa Tanzania na hata watu wa nchi za nje walikuwa wanakutambua wewe kama goalkeeper bora ambaye ulikuwa ni piga nikupige, unaweza ukadaka mpira kisha ukamtupia lakini na bado akashindwa kufunga.
Ndio. Ndio. Tena ndio.
Sasa umegeukia upande wa pili, umekuwa ni msanii wa nini? Kimekusukuma kuwa msanii wa muziki zaidi?
Nimekwenda kule BASATA nimelipia kila kitu, kwa sababu sasa hivi nimeshapewa kibali cha kufanya show kokote, kwa maana unajulikana kabisa wewe sasa mwanamuziki na vile kocha wa mpira, lakini mwanamuziki. Na kibali changu kitakusha mwezi ujao, kwa sababu nilikuwa nimepewa tarehe hii tarehe 12 Julai 2024. Kwa hivyo itakuisha tena 12 Julai 2025. Kwa hivyo sasa hivi niko huru mwanamuziki kabisa, nimepewa kibali namna hii cha kuambia fanya show mahali popote, umekubalika na kampuni yangu imekubalika, Pondamali Music Heart Entertainment. Kwa hivyo hivyo nakubalika kiserikali, nakubalika kwa kila kitu. Kwa hivyo nawaambia wachezaji mpira wenzangu wote kwamba mimi mwalimu wa mpira, lakini muziki bado unanihusu, kwa sababu nifungua kampuni yangu mpya. Unajua kutembea sana katika hizi nchi nyingi duniani ilikuwa inanifisha mambo mengi, lakini sasa mimi kwa yale mambo na stadi nilikuwa nimepangiwa kwamba lazima kitu kufanya. Kuna golikipa mmoja anaitwa Riao, yuko Brazil. Aliwahi kudaka mipira alafu baadaye akavunjika mkono. Akavunjika mkono. Yeye sasa baadaye akaona sasa mimi nishakuwa na kasoro, siwezi kudaka ukipa. Akaenda kujisajili katika mambo ya music na akapata dokumenti zote, akapiga music sana ile macharanga macharanga yalivuma sana duniani. Sasa na mimi ndio wakati sasa, kwa nini mimi nisije kuwa namna hii? Kwa basi mimi nikija kuacha mpira, sasa hivi nilikuwa nimeadhimia muda mrefu kwa tangu na mpira. Nikiacha tu basi niwe mwanamuziki. Hata mimi niliona kwamba sasa hivi nishaacha kwa kwenye kocha, kwa sasa mimi nataka kuwa mwanamuziki, lakini mimi sana nilikuwa sio ni Bongo Flava. Mimi nilikuwa nimechagua sana katika singeli. Kwa hiyo singeli nikaona wale target yangu nataka na kinanda, lakini kuna ngoma za kienyeji, ngoma iliyo watu waisikie. Kwa hiyo nataka singeli yangu ile ya aina yake. Na hiyo naandaa kwa sababu wakati na ngoma nne nataka kuziachia na kuweza kutunga kwangu. Mapenzi najua sana kutunga na zipo tu nzuri tu, lakini kwanza nilikuwa nataka sana kwa ngoma yangu za ujumbe. Unaona kama sasa hivi nimetunga ngoma ya Mama Samia. Unaona sasa hivi nadhani watu wengi bado hawajawahi kusikia kwa sababu ya radio walikuwa wanataka kwanza kila kitu kikamilike. Because leo asante Mama Samia, mpango ni majaliwa, sio kuombea msikitini kanisani pia, maliza pale kubakia. Tanzania nzima katika ibada zima, sio tunakuongea tena kuongea kubwa sana kwa jinsi kupambana. Hii mashairi yake inaona yalikuwa yamekaa yamesimama. Sio ile nyimbo za kutukana tukana. Mimi umri wangu hauhitaji ngoma za kutukana. Sio ngoma za mafundisho.
Sawa. Sasa Watanzania wakutarajia katika muziki wa aina gani sasa? Kwa maana kuna Bongo Flava, dance na muziki mingine. Watanzania wakutarajia katika muziki ya aina gani?
Mimi ningoje sana katika mambo ya singeli. Na nikitoka katika singeli waningoje ngoma nyingine, wasiningoje katika Bongo Flava. Bongo Flava sio sana. Ila wasanii wataningoja sana macharanga, lakini ya type peke yake kuchanganya na ngoma za Kitanzania. Mimi nitakuwa katika type ya macharanga na singeli, lakini lazima ngoma za kitamaduni siwemo.
Mpaka sasa umeshakamilisha nyimbo ngapi ambazo ziko hewani ambazo Watanzania wanaweza kuzitafuta hata online na wakazipata kuzisikiliza?
Sasa hivi kama hiyo labda hiyo asante Mama Samia wamtumia kwamba hiyo kwamba yuko tayari, wakija kutafuta katika online wataipata. Na mwanamke heshima. Saga Sumu alisemaga mwanamume mashine. Mbele za mwanamke heshima, mwanamke mama mzazi anafanya nyingi kazi. Baadaye wazazi kazi zake haziwezi. Baadaye nusu chizi pia kabili hawezi. Mwanamke heshima. Kwa hiyo mimi nilitunga ngoma hiyo kwamba nikamwita na Msaga Sumu nikapiga naye pamoja collab na akaikubali hiyo ngoma kwa sababu na beat ilitokea vizuri. Hasa nimetunga zingine kwamba nilikutana siku moja kwenye kikao kimoja kilifanyika pale Kempinski Kilimanjaro, Kilimanjaro Hotel. Pale tulikutana na viongozi wa serikali, wakasema basi tunga ngoma mbele tu kick a ball not woman, yani piga mpira lakini usimpige mwanamke. Kwa ndio akasema hiyo, nikatunga ngoma nyingine imeshakamilika na tayari kwa studio inafanywa marekebisho. Kwa sababu nikaona ngoma za kufundisha ndio jiweka sana, sio kuliko mapenzi. Mapenzi nazo nyingi tu. Lakini kuna siku moja ufyatua mapenzi utasikia hata nne zipo. Napenda mapenzi ya Tanga najifunga moja kanga, napenda mapenzi ya Kagera kilinyima tani kela mimi mambo ya chumbani unaleta hapa hadharani, atakusifia nani wanakuona wewe. Napenda mapenzi ya Kigoma wakininyima napata homa. Napenda mapenzi ya Mako. Nyimbo zangu za mashairi zina vina, wewe unaona msema kidogo, labda uone tu kwamba nyimbo zinasema kitu gani na zina maana gani.
Sasa mpaka dakika hii labda tutarajie kuona Albamu, maana wasanii wengi walio sasa hivi wanaingia studio wanatunga nyimbo moja wanaenda hewani na yani mtu anavuma kwa ajili ya nyimbo moja. Je, wewe labda umeandaa album, na kama album itakuwa na nyimbo ngapi au ni nini mpango wako?
Na jamani, nataka kuambia wananchi wa Tanzania na wanamuziki wa Tanzania, mimi sitotunga ngoma ile ngoma moja afu nikatoka studio ngoma moja. Mimi kila nikitoka nitakuwa natoka na ngoma tatu au ngoma nne. Nikiona tu nishakuja maana hata ngoma zangu lazima ziwe tatu au nne. Basi kama mapenzi ya kwa moja, lakini za mafundisho. Unaona, ndio itakuwa nyingi. Unaona, kwa hiyo ngoma labda naona kiza japo na macho mtoto ampatie atakacho, anachomponza smartphone, anapata mimba za utotoni. Ndio ngoma hii Mama Samia alisema walipata mimba wale utotoni rudishwa mashuleni. Sasa hii ngoma nimeimaliza yote imekamilika hii. Nimekuja kuzaliwa sijakula pombe wala sivuti bangi. Lakini ukija muziki tume na kwa akili shanuka. Vijana mimi ndio nitaruka nao. Kwa hivyo muziki wangu mimi umechanganyika na vijana.
Unaweza kutuonesha labda hivyo vyeti vyako ambavyo sasa kutoka mpira mpaka kwenda kwenye kuwa msanii rasmi wa muziki?
Kikubwa unaona kama hivi BASATA wamenipa kibali. BASATA wamenipa kibali kuonyesha kwamba Pondamali sasa hivi unaweza kufanya show mahali popote kwamba unakubalika. Sasa hii kwa ushauri huu nilipewa na Mwana FA. Mwana FA nishakutana mara tatu. Akaniambia kwamba tupokuwa utakao mwanamuziki mzuri, kwa tafuta document zote zikamilike. Hii naona kama moja ikimekamilika. Kingine akaniambia basi fungua kampuni. Kampuni naona kabisa hii ni bora. Kwa hivyo Pondamali Music Entertainment. Kwa hivyo nimefungua kampuni yangu ya muziki na kibali nishapata. Kwa hivyo sasa hivi naweza kufanya mashow sehemu yoyote ile. Kwa hivyo sasa niko free. Kwa hivyo sasa hivi lengo kimuziki nataka kuja niwe moto kabisa, kwa sababu niliwaona makipa walikuwa wameacha ukipa alafu kuja kwenye muziki wakatoka. Na nimeazimia target yangu itakuwa tofauti. Nataka mimi kifa ni mwanamuziki. Kama mpira nishacheza sana.
Asante sana Juma Pondamali na kila laheri katika safari yako hii mpya.
Asante.
Asante.
Mwanamke heshima. Mwanamke heshima. Kuna Mensa. Waambia leta kitu, leta kitu.
Napokwenda shambani, mtoto kama mgongoni, narudi zake nyumbani, maneno kichwa kichwani, piga na kumwagua, yote akaanajua, yote hayo anayajua, ndio kwanza anapumua. Mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao. Heshima kwa mwanamke, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima, heshima ya lazima, heshima kwa mwanamke tena ya daima, mwanamke heshima, heshima ya lazima, heshima kwa mwanamke tena ya daima.
Wote
Mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima,
twende. Mwanamke heshima.
mwanamke, mwanamke heshima,
Mwanamke heshima.
Umeshindwa mpira, umekimbilia kuimba sasa. Kazi unao Mnyamwezi.
I say, wacha bwana. Haitwa JPM Juma Pondamali Mensa. Waambie hao. Leta kitu, leta kitu. Mwanamke heshima. Heshima ya mwanamke. Mwanamke heshima. Sound ilikosekana. Ona inakuwa watu labda natembea tu peke yangu, lakini biti hainisindikizi. Kwa hivyo tu si matatizo ya mitambo. Lakini au mnanifanyia zengwe. Kuambia siku hizi mimi nimeacha mambo ya kucheza mpira na kwa mwanamuziki, mnanifanyia mizengwe. Mwanamke heshima, bonge la goma hilo. Lakini mnapiga mizengwe biti sikii. Kwa sasa hivi mnanifanyia mizengwe. Hamtaki niwe mwanamuziki? Kwanza muone niko fiti hapa. Mwanamke heshima. Huyo mwanamke. Mwanamke heshima.
Mwanamke heshima, mwanamke heshima, anapokwenda shambani
Na mtoto mgongoni.
na jembe lake begani. Mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima.
Wapi Mama Mesa?
Mwambie
Mama Mesa juu. Juu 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 juu. Unaambiwa mwanamke heshima.
Anaporudi nyumbani na jembe lake begani, na kuni zake kichwani na mboga za majani. Kweli mwanamke heshima, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao. Anapokwenda shambani, mtoto kabeba mgongoni, narudi zake nyumbani, kabeba mtoto kichwani, piga na kupakua, mtoto mpaka anakuwa. Yote hayo anajua, ndio kwanza anapumua. Mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao. Heshima kwa mwanamke, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima, heshima ya lazima, heshima kwa mwanamke tena ya daima. Mwanamke heshima, heshima ya lazima, heshima kwa mwanamke tena ya daima.
Wape.
Mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima,
Twende. Mwanamke heshima.
mwanamke heshima,
Twende.
heshima, heshima, mwanamke heshima,
Mwanamke heshima. Mwanamke heshima. Heshima. Jamani, nataka kuambia hii jambo jema, nashukuru sana kwa kampeni zenu.
heshima, mwanamke heshima,
Mwanamke heshima. Mwanamke heshima.
mwanamke kiboko yao. Heshima kwa mwanamke heshima, mwanamke heshima, mwanamke heshima.
Wapi Mama Mesa? Mama Mesa juu.
Waambie.
Juu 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 juu. Unaambiwa mwanamke heshima.
Anaporudi nyumbani na jembe lake begani na kuni zake kichwani na mboga za majani.
Na mtoto mgongoni.
Kweli mwanamke heshima, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao.
Asante.
Anapokwenda shambani, mtoto kabeba mgongoni, narudi zake nyumbani, kabeba mtoto kichwani, piga na kupakua, mtoto mpaka anakuwa.
Aise. Yote anajua.
Ndio kwanza anapumua.
Haya.
Mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao, mwanamke kiboko yao.
Haya. Haya. Juma Ponda Mali Mesa. Makofi kwa Juma Ponda Mali Mesa. Ukitaka kujua mbio za kinyonga.
Heshima kwa mwanamke, mwanamke.
Ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu. Hiyo njaa tu. Kishashindwa kudaka sasa mpira. Kamia huko. Shimo la panya liziwi kwa mkate, nyoka funi kuitenga. Na daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Kajiongeza huko. Jua lishakuchwa huko. Wewe kila saa mpige simu Mheshimiwa Tenga, tumecheza mpira huku tena kama tumezama baharini. Vimo sawa, julikane mrefu wala mfupi. Mimi lazima bunzi.
Mgeni rasmi huyo ndio Juma Pondamali ambaye ametundika daruga, sasa ameingia kwenye ni Bongo Flava, tunaweza kuita hivyo. Hongera sana kwa